Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen. Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen. Imba ameniponya.
Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen.
Amen. Kama wewe umeponywa maradhi ya moyo, manake utaimba kwa shangwe, utaimba kwa furaha. Ikiwa huwezi kuimba bado unayo maradhi hayo. Tende.
Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen.
Amen. Ikifikia mahali pale pa amen, unaweka mkono juu kwa sababu uko huru sasa. Ameniponya
Maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen.
Imba.
Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen. Nilikuwa mgonjwa wa ulevi na dansi, ameniponya, haleluya, amen. Nilikuwa mgonjwa wa sigara na bangi, ameniponya, haleluya, amen. Nilikuwa mgonjwa wa ulevi na uzinzi, Yesu ameniponya, haleluya, amen. Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen. Nilikuwa mgonjwa tena mahututi, levi zilinitumikisha, Yesu ameniponya. Dhambi za uzinzi, ulevi na ukahaba, Yesu ameniponya, haleluya, amen.
Amen. Nitarudia tena kuimba safari hii, lakini wimbo huo huo, lakini kwa ufupi. Na itakapobaki vyombo vitupu, utapaza sauti kwa nguvu kushukuru kwa neno hili na kumwambia Bwana akupe kwenda kuwahubiria watu habari njema, akupe ujasiri wa kuambia juu ya habari mbaya kwanza, alafu waambie habari njema ni hizi nilizokuletea. Amen. Amen.
Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen.
Baba, asante kwa sababu tunatoka na kuiendea wiki kwa uwezo wa Mungu uletao wokovu. Asante kwa sababu ya mafuta yako ambayo yanashuka juu ya kila mmoja wetu, na kwa mafuta hayo tunaenda kuhubiri habari njema za Yesu Kristo Mwokozi, Mwokozi mwenye uwezo kuliko Othnieli mwana wa Kenazi, Mwokozi mwenye uwezo kuliko Ehudi. Dhambi ina nguvu kuliko Egloni. Dhambi ina nguvu kuliko watesaji wa namna yoyote ile. Dhambi imewatesa wanadamu na kuwatumikisha tangu kuzaliwa kwao. Baba, asante kwa neno lako, na pale uliposema twende tukahubiri injili kwa kila kiumbe, sasa tumejua injili tunayoipeleka. Mpe kila mmoja wetu kuhubiri injili wiki hii, na Jumamosi iwe ni kilele tu cha kazi ya injili ya wiki nzima. Tukawalete watu wengi zaidi kukujua wewe, ili mbingu tuifanye kushangilia kila siku wiki nzima hii. Maana wanasema ni furaha kubwa mbinguni kwa kila mwenye dhambi mmoja anapotubu. Baba, tupe neema ya kuifurahisha mbingu kila siku wiki hii, ili liwe kanisa la kukufurahisha wewe, hata pale ambapo mataifa na dunia inakuhuzunisha na kukupa maumivu ya moyo, kanisa ulioliokoa lipate kukufurahisha wiki hii. Na kila atakayekwenda na kufanya hayo, umesema utakuwa pamoja naye hata ukamilifu wa dahari. Uwe pamoja na mwanaume huyu wiki nzima hii, uwe na pamoja na mwanamke huyu wiki nzima hii, usiku na mchana uwe pamoja naye, na hata mengine ya mwili yaliyo mepesi, hayo nayo uyafanye kwake. Nenda katika baraka hizo katika jina la Yesu. Amen. Ndivyo tunavyofika mwisho kabisa wa ibada kuu ya leo, na tunapokuwa tunamaliza ibada fupi ya shukurani itakuwa inaanza saa 1:30 juu ya alama jioni leo, na maombi ya tai yatakuwa inaanza saa 2 usiku kamili usiku wa leo. Na tunapomaliza sasa hivi, kwaya watakuwa wamesimama pale pale walipo, na watakuwa wanaendelea kuimba ameniponya maradhi ya moyo pamoja na vyombo, na wengine wakati wanaimba hawa, sisi tutakuwa tunakwenda haraka katika maeneo yetu ya zoni kwa ajili ya vikao vya makanisa nyumbani, na watu wanapokuwa wamefika mahali kwao, sasa wapigaji wa vyombo na wanakwaya na watakuwa wanakimbia haraka katika vikao vyao. Kabla ya hapo, kila mmoja shika mikono wawili watatu, kila mmoja mwambie, Yesu aliniponya maradhi yangu ya moyo. Wewe je? Ngoja kwanza. Yesu aliniponya maradhi yangu ya moyo. Wewe je?
Aliniponya maradhi yangu ya moyo. Wewe je? Kuponywa maradhi ya moyo ni kuponywa kwa ngazi ya juu sana. Hata kama mwili wako unaonekana unaumwa, lakini maradhi ya moyo kama yamepona, umepona milele. Sema amen kwa bidii. Moja kwa moja sasa katika vikao vya makanisa nyumbani katika maeneo yetu ya zone.
Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen. Nilikuwa mgonjwa wa ulevi na bangi, ameniponya, haleluya, amen. Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen. Nilikuwa mgonjwa wa ukahaba na dhambi, ameniponya, haleluya, amen. Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen. Nilikuwa mgonjwa wa sigara na bangi, Yesu ameniponya, haleluya, amen. Nilikuwa mgonjwa wa ulevi, ameniponya, haleluya, amen. Ameniponya maradhi ya moyo, ameniponya, haleluya, amen.
Wakati vinabaki sasa vyombo vitupu, wanakwaya tunaenda katika maeneo ya zone. Amen. Kiongozi wa zone moja kwa moja tunaanza kazi hapo. Kama kiongozi wa zone huna chochote, maana yake leo ni vikao vya makanisa nyumbani vya kawaida. Tunaendelea na kufunga hapo.
Lakini la kwanza tunawakaribisha wale ambao wamepona maradhi ya moyo leo. Amen. Alafu mengine anafuata. Tuendelee moja kwa moja.